Oi washikaji zangu, hii ni Crazy Friday once again, tunakutana tena kupitia 98.7 Banana FM. Ni time ya Entertainment Chamber kupitia kodi zile zile za 255 H+, kodi za Unyamwezini tunazicount hapa. Mwaka 2020 mtangazaji Sylvain Saril alipata nafasi ya kumhoji bilionea Bill Gates na kumuuliza je, nini siri ya mafanikio yako? Bill Gates hakumjibu na kumpa cheki Sylvain aandike kiasi chochote cha fedha ambacho anakitaka, lakini Sylvain aligoma na kumuuliza zaidi ya mara tatu bila kumpa jibu, huku Bill Gates akimtaka ajaze cheki, lakini baadaye Bill Gates alimjibu kuwa siri ya mafanikio yake ni kutokucheza na fursa, na kumwambia kama usingechezea fursa yangu ungekuwa mtangazaji tajiri zaidi duniani. Oya washikaji zangu, inapotokea fursa basi hakikisha hauichezei, unafanya kweli, kwa kuwa chochote kizuri kinaweza kutokea. Karibu kwenye kodi za Entertainment Chamber, tupo na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava R&B, namzungumzia Juma Jux. Juma amekanusha kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Huddah. Tunafahamu kwamba kulikuwa kuna story nyingi ambazo zilikuwa zina trend mitandaoni, na of course na hisi utakuwa ulikutana nayo, miongoni mwa story kubwa ikiwa ni Huddah pamoja na Juma Jux kuwa kwenye mahusiano ya siri. Sasa leo Jux amekanusha kutokuwa kwenye mahusiano na Huddah. Msikilize alichokizungumza hapa.
Point ni, of course Huddah mimi ni rafiki yangu. She's a good friend of mine. Tunaongea, tuna nini. Lakini pia mimi niko kwenye mahusiano. You know, mimi niko kwenye mahusiano na Huddah naye labda yuko kwenye mahusiano yake. Umenielewa? Swala la koti na nini nini. Kwa kifupi hii haingiliani na hicho kila kitu ambacho mnakisema. Jumapili Kidimbwi tarehe 15. Majibu yenu yote mtayaona na ukweli mtaujua. Yeah.
Of course huyo ni Juma Jux amefunguka hivyo kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Huddah ambaye ni video vixen, lakini pia ni mfanyabiashara kutokea nchini Kenya. So hiyo ndio story ambayo nimeanza nayo, lakini pia mbali na hilo pia Jux amefunguka kuhusiana na ujio wa albamu yake mpya, ambapo amedokeza albamu hiyo itatoka kipindi cha hivi karibuni, ambapo albamu yake ya mwisho ilikuwa inaitwa The Love Album, miongoni mwa albamu ambayo pia ilifanya vizuri zaidi. Kwenye chapter ya pili kwenye kodi za 255 Jux anafunguka hapa, msikilize.
Kitu kingine, mwaka huu nitatoa albamu yangu ambayo jina la albamu yangu linaitwa King of Hearts. Nadhani mara nyingi watu mko mnaona nikitag. So nitatoa albamu yangu mwaka huu na siwezi nikasema muda gani, lakini very soon, kwa sababu album imeshakamilika kabisa. Na album ina collabs nyingi sana tofauti tofauti. Unajua mimi kwenye muziki wangu nimekuwa, nakumbuka albamu yangu ya kwanza ilikuwa na collab chache sana. Lakini albamu yangu hii sasa hivi itakuwa na collab nyingi na kubwa dunia nzima. Kutakuwa na Marekani, kutakuwa na Afrika, kutakuwa na East Africa, kutakuwa na Jamaica, kutakuwa yani ina album ambayo ina collabs international kubwa, na inaamini itakuwa ni album ambayo itaenda kuongeza kitu kwenye industry yetu ya muziki.
Bana, umemsikiliza Jux amefunguka hivyo. Hiyo ni moja kati ya story ambayo nimekudokezea, lakini nataka nikusanue kwamba kulikuwa kuna tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea ama story ambazo zilikuwa zinaendelea, na nahisi pia utakuwa unafahamu kuhusiana na Harmonize Konde Boy Jeshi kuweza kuomba msamaha kuweza kurudiana na Kajala Masanja. Ni moja kati ya story ambayo ilikuwa ina trend zaidi huko mitandaoni. Sasa Harmonize akawa amenunua Range kwa ajili ya Kajala, Range ya kwanza ambapo imepaki pale Konde Gang HQ, lakini pia kulikuwa kuna Range ambayo ni ya pili ilikuwa njiani ambayo ilikuwa inakuja. So ni miongoni mwa story ambayo ilikuwa ina trend zaidi. Sasa Harmonize amefunguka ama ameelezea kuhusiana na story hiyo ya Range ya pili ambayo imeshatua sasa hivi pale Konde Gang HQ, na Harmonize amekuwa na maneno mazuri akimuomba msamaha Kajala waweze kusameana, waweze kurudi zaidi. So kupitia chapter ya tatu kwenye kodi za 255 full story, Harmonize akifunguka kuhusiana na mchongo huo. What's poppin' my G?
Hi babe. Niko hapa kukwambia tu kigari chetu kimefika, ingawa kidogo kulikuwa na usubirishaji kwa sababu taratibu za kulipia kodi and all that, lakini nilipata riski nikasema nikuongezee nyingine. And this is going to be our transport family home. Na I'm here, nataka tu nikwambie kitu kimoja. Natambua ningeweza kukutafuta nikakupatia kwa siri, lakini kwangu mimi nahisi ndio njia ya watu wengi wenye mafanikio wanaitumia kuyaficha madhaifu yao, kuyaficha mapungufu yao, kuficha makosa yao, kuto kusema sorry na kutanguliza pesa, wakiamini kwamba pesa ndio kila kitu. Lakini mimi naamini hamna kitu chochote cha thamani ya kununua utu wako, kwa sababu I know you, tumeishi wote. Wewe sio mtu wa vitu. Hivi vitu vyote vinasindikiza tu ile kauli yangu ya kutaka msamaha wako wa dhati kabisa.
Ambao nisiwe tu mnafiki najutia.
Oh yeah, huyu ni Harmonize ambaye ameikamilisha chapter ya 3 kwenye kodi za 255 akifunguka hivyo kutokea ndani ya headquarters za Konde Gang, au sio bana? Big shout out my man producer anaitwa Pray wa Murisi. Mwana umeua sana mzee wangu. E bana, ni time sasa hivi ya kuhakikisha kwamba nakujuza story zote ambazo zimetrendi pande za Unyamwezini H+. Nipo hapa kuhakikisha kwamba haupitwi na story hata moja. E bana, katika story ambazo zimetrendi Unyamwezini, Snapchat imetoa drone yake binafsi. Hiyo ni app ya Snapchat inayozungumzia. Sasa app hiyo ya Snapchat ambayo inalenga kuwa na upekee katika matumizi yake ya kamera na snaps, mwaka jana ilitoa miwani yake maalum ambayo inaweza kurekodi picha na video na unaweza kuunganisha na app ya Snapchat. Hivi karibuni Snap imetoa drone yake ya kwanza ambayo ni maalum kwa wapenzi wa Snap ambao wanapenda kujirekodi. Ni kidrone kidogo ambacho una uwezo wa kutembea nacho. Pix ina kamera mbili za megapixel 12 ambayo ina resolution ya 4000 mpaka 3000 pixels. Inaweza kurekodi video ya 2.7K kwa frame ya 30. Kamera moja ipo juu na nyingine ipo kwa pembeni. Inaweza kujiongoza na kukufuata ukiwa unajirekodi na unaiunganisha na app yako ya Snapchat. Ina uwezo wa kutunza GB 16, ina betri yake ambayo unaweza kuibadilisha mota 4 na ina uwezo wa kurekodi video 100 na kuzituma katika simu kwa kutumia Bluetooth low energy na 2.11 AC Wi-Fi, lakini pia una uwezo wa kuunganisha na iPhone 7 na kuendelea. Lazima uwe unatumia mfumo wa iOS 14 na kuendelea, au simu za Android ambazo zinatumia mfumo wa Android 8 na kuendelea. Changamoto yake sio waterproof na bei yake ni dola 229 ambayo ni sawa na 500,000 za Kitanzania. So kama unahitaji unaweza ukacheki pia Snapchat kupitia akaunti zao, lakini pia wanaweza kukufikishia kwa kiasi cha shilingi 500,000 tu za Kitanzania. So nimekujuza hizo story ambazo zina trend mitandaoni, na mimi naitwa Dizon Official, logo ya Mtaka Makawis, nimezikamilisha kwa kuzicount mwanzo mpaka mwisho. E bana, jana tulimtoa mshindi wa Bustika na leo zoezi linaendelea. Tutamtangaza mshindi wa Bustika time za baadaye baadaye, na natamani sana mshindi awe ni wewe ambao unisikiliza show sasa hivi, alafu una smile, una tabasamu nini na nini bwana, unacheka. Mshindi ni wewe kwa sababu Bustika imekuja kuongeza thamani ya buku lako. Hakikisha kwamba unapocheza Bustika unajitengenezea mazingira fulani vya kuendelea kushinda mara nyingi zaidi. Hakikisha kwenye mtandao wako TIGO, Tigo ama VODA Vodacom kuna mtonyo kuanzia kiasi cha shilingi 1000 mpaka zaidi. Umeona bana, so unacheza tena na tena na tena. Unapocheza hivyo ni dhahiri kwamba unajitengenezea katika mazingira mazuri ya kuendelea kushinda mara nyingi zaidi. Hivi unaanzaje kuikosa? Ili ndo zoezi fulani hivi ambalo lipo na ni endelevu. Mimi naitwa Dizon Official, ili Entertainment Chamber, kodi za 255 mpaka kwenye mwezini H+. Nimezicount hivyo. Stick around, don't move anywhere my G.